Na wale wakora haukuchukua zao, sasa wako nazo na sisi hatuna. Na wewe unatupromise tu, hata leo umenipromise kwa simu. Leo hii, today, komanda wako simuoni, OCPD simuoni, ma promises tu. Tunataka tuseme hivi, Rais Uhuru, take action. Your citizens are dying, take action. And above all, give us the opportunity to defend ourselves. Yes. Wewe tupatie KPR. Kama mnasikia uoga huko Nairobi, mtupatie bunduki. Na ni haki yetu. It is our right to survive in this Kenya. It is our right. Na hatutoki hapa. Muelewe hivyo. We are not going. Tutakaa hapa. So musikie nyinyi wa DOS mkiwa Nairobi, mtusikie vile tunawaeleza. Tutakoma hapo. Na sisi wenyewe hatuendi mahali pengine, tuko hapa na tutakuwa hapa na nyinyi. Viongozi MCAs walisema kama ni kukufa basi tukufe pamoja. So we are not abandoning you na hatutoki hapa. So tukome hapo kwa leo. Tukome hapo kwa leo. And we will insist until kazi ile inafaa kufanywa inatekelezwa.
Wa security. Kwa hivyo tunataka kumwambia Mheshimiwa Matiang'i, Mheshimiwa Kibicho. Kibicho juzi tulikuwa na yeye kwa ofisi, tukaongea, akaniambia kwamba ati ile operation itafanywa hapa, ati haki ya Mungu kutakuwa watu wanalia. Mimi nikashindwa, kwani operation ilikuwa ni sisi tunyoroshwe? Sasa hii operation ni sisi tulikuwa tupigwe? Sisi tumetembea, nilikuwa nimeenda kwa bwana huyu mzee, huyu bwana aliuawa jana, nilienda pale kwake. Alafu tukatembea huko chini, nikasikia na hawa wakora bado wako hapo chini. Kabla tutoke hapa governor, the best thing that we can do, we must mobilize the security, waende wasukume hawa wakora ndio hawa waweze kulala angalau leo. Tusukume hawa wakora leo, kwa sababu wako hapa na ni wengi jamani. Sile najiuliza na niguo tubataire kwiyuria andu aitu, ithuĩ gũkũ no kũhũrwo tũrahũrwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũthomaga kĩrĩkanĩro wega, kĩrĩa kiugaga ndũkanaiye no gĩtiugaga ndũkanaiywo. Nĩkĩ ithuĩ to kũiywo tũraiywo tondũ tũrathoma kĩrĩkanĩro? Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, na jamani, tuseme kwa sababu na uchungu, na uchungu nimekuwa nikiongea kila wakati. Askari wa NPR, tupewe askari wa NPR katika kila sehemu, Ogeshagi, kuanzia Mirango, twende Mithori, twende Miharati, twende Mirigwit, tukuje hapa, kila sehemu ikuwe na askari wa NPR. Vijana leo niliona mmejipanga, naona mmejipanga na mjipange vizuri, kwa sababu tukijipanga namna hiyo, tupewe askari ya NPR. Haki ya Mungu, wakora wakikuja na bunduki, Mswahili anasema dawa ya moto. Wale watakao kuwa na bunduki za NPR, ukilenga, wakati unalenga jamani, usilenge kubabaisha. Mwanaume analengwa kifua, unasimamisha kwa kupiga risasi ya kifua. Tondu akihura muthuri uyu marahurire ucio rithathi makimuonaga. Ithuĩ tutikomongithie rĩu gũkũ tukimohaga na pia andũ aitũ.
This very categorically, without fear or favor. Washa hivyo kina Dhomi waliambiwa waandike statement ati wameenda kufunga shule. Mimi nilisikia Dhomi akisema anaongelesha wale watu wamevaa mifuto. Hata leo mimi nimevaa. Lakini naongelesha wale wamevaa marinda. Ikifika Jumatatu kama serikali haijafanya chochote, tutaweka watoto wetu kwa mabasi, kwa Probox, kwa matatu, tupelekee Matiang'i. Kwa sababu katiba ya Kenya inasema elimu ni ya bure na ni lazima. Na sasa serikali wanalazimisha watoto wetu kukaa nyumbani kwa sababu ya wao kushinda kutulinda. Na sisi hatutakaa na watoto nyumbani.
Watoto wetu wakikaa nyumbani si watakuwa majambazi? Watoto wetu hao watakuwa majambazi. Tutapelekea Matiang'i na Uhuru na Kibicho wajue vile watafanya na hao watoto. Na hiyo hatuchezi. Na gavana, tutakuomba utatuwekea school buses yote ile iko hapa mafuta na mabasi yote na maprobox tutoke na watoto. Lakini wanaume, si nilisema naongea na wale wamevaa marinda, mutakaa hapa. Hii mashamba hatutoki. Ule mtu anajidanganya ati atapiga mtu hapa, apige mwingine pale, apige mwingine pale, tutoke kwa mashamba, hatutoki. Hawa watu wametuletea umaskini. Chakula iko karibu kuiva, saa hii imegeuka imekuwa ni nyasi. Na kama ng'ombe ya mtu ni tamu kwake, shamba ya mwingine ni tamu kwa mwenyewe.